Mimi labda nitoe ushuhuda. Mama mchungaji Kimaro amenibariki sana kwenye huduma yangu ya kichungaji kwa mambo machache ya msingi ya maombi ya familia. Kwa miaka 10 iliyopita mama mchungaji Kimaro alianzisha family prayer. Kwao wako 7, wamezaliwa 7. Akaanzisha family prayer. Yeye na ndugu zake hao 7 wakaanza family prayer yao. Kwa hiyo wakawa wanafanya maombi mpaka kesho wanafanya maombi. Wanakutana, wana siku za mafungo, wana siku za kuomba, wanakutana siku nzima. Ananiambia kesho kutwa tutakuwa na maombi hapa nyumbani. Wengine wako Moshi wanasafiri wanakuja. Wale walionyonya ziwa moja. Amenifundisha kitu cha ajabu sana mama mchungaji Kimaro. Tena mngempigia mke wangu makofi hata asubuhi ya leo. Amenifundisha kitu cha ajabu sana. Mama mchungaji Kimaro akaorganize hiyo prayer. Kwa hiyo ananiambiaga mchungaji, tuna maombi kesho kutwa. Tunataka kutumia sitting room fulani na tutakaa hapo kwa masaa 10. Kwa hiyo tafadhali utuache. Unajisikiaje kwa mfano? Nikamwambia hivi sasa hapa Dar es Salaam mimi ndio mchungaji muombaji, nimeokoka, hamnikaribishi. Akaniambia hayakuhusu. Hayakuhusu, haya ni ya kwetu. Tuna mambo ya kwetu ya kuomba, tuna mambo ya kwetu ya kudiscuss. Haya hayakuhusu, ni sisi 7. Na kwa kweli wanakuja na wafungulia mlango na waandalia mahali pa maombi, wanaomba, wanakaa, wanazungumza. Uwe na hakika huko ndani ya maombi kuna kipindi cha kusikiliza wadhamini. Kwa hiyo watakuwa na uchambuzi wa kusikiliza potelea mbali, hata kama nachambuliwa potelea mbali, lakini nachokijua ni kwamba kuna nguvu kubwa ya maombi ndani ya ile familia. Are we together? Sasa furaha nilionayo ni kwamba nikasema hivi hawa wanaombeaga nini? Nikasema usije ukakuta kuna mapinduzi ya Zanzibar yanafanyika hapa, sina habari. Kwa hiyo nikavizia notebook ya maombi. Mama mchungaji ndio leader wa maombi. Nikavizia notebook yake. Nikakuta kule huduma ya mchungaji Kimaro. Mungu mpe kibali. Mungu nikasema Sasa hivi nakumbushaga kila siku naambiaga, jamani yale maombi ya familia. Kwa hiyo ukiniona nahubiri hapa, kuna familia, kuna nuclear family bond. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa ambao wanasimama kwa maombi. Na mimi nataka nikuambie watu waliozaliwa wakanyonya ziwa moja na kitovu kimoja, wakapatana, wakaomba, pita mbali. Nakwambia pita mbali, pita mbali. Sisi tunaomba hapa, tumeunganishwa na umoja wa kikombe cha damu ya Yesu aliposema twaeni mnywe, na tena akasema twaeni mle, huu ndio mwili unaotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu inayotolewa. Umoja wa kanisa upo kwenye kikombe cha sakramenti ya meza ya Bwana. Lakini umoja wa familia, it is so powerful, na ndiko Mungu aliko amuru baraka. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Kwa hiyo baada ya kujua ya kwamba hawa watu wanafanya kitu cha baraka kwenye maisha yangu namna hii, mimi ndio nawakumbushaga sasa, jamani, maombi mwaka huu, maombi. Nasema yanakuhusu? Nasema yananihusu sana jamani, maombi mwaka huu, maombi, maombi jamani, maombi. Na mama mchungaji, hata juzi mama mchungaji aliorganize maombi. Nimeshangaa namna ambavyo wanasimama kwenye maombi ile familia, siwezi kukwambia, na mafungo, na nimeona nguvu ya Mungu ya ajabu katika maombi yale ambayo tunasema family prayer, kwenye hiyo nuclear family bond, NFB prayer. Kile ambacho ninaweza nikashuhudia, nimeona Mungu akitujibu kwenye familia yetu kwa namna ya pekee sana. Uwe na hakika wanapokutana wakiombea watoto, sisi wote tuliooa na kuolewa pengine kwenye hiyo familia, ujue watoto wetu wanabarikiwa. Lakini pia watoto wetu wanaunganishwa, wanajua mama mdogo, wanamjua mjomba, yani wanaunganishwa kwa namna hiyo, wanaelewa. Kwa hiyo ni maombi yangu kusema lazima kwanza tuwe na vitu vinavyotuunganisha. Sasa mimi kama mimi sio yani mimi sio memba wa hayo maombi yao, pamoja na kwamba ni mchungaji muombaji, lakini ikifika hapo nawekwa bench na nimekubali, lakini nimeona faida ya kwake.